Yes, hali gani mwanamichezo, karibu sana. Ni siku nyingine tena, Novemba 8 mwaka 2023. Mimi na wewe tunakutana hapa Mashwishwi TV kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, basi nikwambie wewe ni una bahati sana. Endelea kutusapoti, bonyeza button ya subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele. Alama ya kengele hii itakufanya wewe uweze kupata taarifa ama notification ya kila kitu ambacho tunakuwa tunakuletea kutokea hapa Mashwishwi TV. Bwana, mara baada ya maneno mengi sana fukuza fukuza ambazo zimefanyika kwenye kikosi cha Simba Sport Club kuanzia siku ya jana ambapo kocha Robertinho aliweza kupewa mkono kwa heri, lakini bado kikosi cha Simba Sport Clubs kimerudi kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kujifua kikiwa chini ya kocha msaidizi Suleiman Matola pamoja na Kadena ambao ndio watasimamia benchi la fundi kwa hivi sasa. Tayari wachezaji wote kama Sedon Tibazokza, Onana, Che Malone Fondoh, lakini Moses Phiri, bila kusahau Kapombe Inonga, lakini pia wachezaji karibia wote tayari wamerudi kwenye kikosi cha Simba kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Namungo, ambapo mazoezi yameanza siku ya jana jioni kuelekea mchezo huu. Licha kuwa bado wana maumivu ya kupoteza, lakini bado wameendelea kupambana kuhakikisha kuwa wanakaa kwenye form na kuhakikisha wanacheza na kushinda michezo ambayo yote ambayo imebakia. Comment za watu sasa zimekuwa ni nyingi zaidi kutokana na hicho kitendo cha kuonekana wakiwa mazoezini. Huyu anasema jamani, tusajili vijana wenye uchu wenye kwenye kalia. Nilisema mimi nikachambwa, wachezaji wote wapo. Huyu anasema nilikwambia huu mchezo unaujua, mbona wapo wachezaji wote mazoezini? Anasema kikweli mmetufedhesha na kutudhalilisha wana Simba. Binafsi nimeamua ni hame tu Yanga, nitakuwa napata furaha kumwangalia Pacome Zizu. Wana Simba wenzangu, timu sio kabila. Anasema wachezaji wa Simba sijawahi kuwaona wakiwa gym hata siku moja, alafu mnataka kushindana na physical fitness na timu inakesha gym, lazima mpelekee moto. Anasema nashukuru Boss Mo, Onana amepata kazi Wavuvi Camp. Sawa. Anasema kiukweli tupo kipindi kigumu sana hapa, ndio tutawajua wana Simba kweli na wa uongo, ila mtanipiga mniue Simba sihami. Kocha mbona kamwacha Onana sasa? Saido Tiba naye anafeli kwenye eneo analocheza siku hizi, amekuwa mzururaji tu uwanjani. Tunahitaji wachezaji wenye impact zaidi, kwa maana hiyo ball control, pass na dribble kwenye eneo hilo, sio Ntibazonkiza anavyocheza. Pia tunahitaji pure namba 10, ikibidi Chama arudi acheze namba hiyo. Pia namba 6 halisi anahitajika tena kwenye quality zaidi atakayeweza kuiconnect team kati ya defense na midfield. Pia ili tuweze kuprove long wing we need to play and back three, nikiwa na maana ya kutowatumia zaidi Mo Hussein na Shomari Kapombe, badala yake tucheze na Kazi Inonga, Che Malone na Kennedy Juma. Hakika hata magoli ya kufungwa hayatakuwepo kabisa. Pia tunahitaji tumwamini Ali Salim. Anasema mazoezi ya nini sasa, maandalizi ya kandwa tena au? Anasema ili tuwasamee kuhusu mechi iliyopita, tunataka mchukue ubingwa mwaka huu, tofauti na hapo mtuachie timu yetu tusajili wapya. Anasema najaribu kuvaa viatu vyenu nashinda, najua mpo kwenye kipindi kigumu, ila what little sure you are long to bounce back very strong. Anasema binafsi nipo na nyinyi in a good time and dark time as well. Nguvu moja. Huyo ni shabiki, lakini huyu anasema nguvu moja. Anasema mashabiki tumeumbwa kusahau jamani, ndio timu tuliochagua kuifia. Anasema mchezo ujao Mo Arena admini naye Yanga fukuza. Kama mpo serious kumbe okay, sawa. Anasema yani kwa mtu asiyemjua Saido anaweza sema huyo ndio kocha wa mazoezi. Anasema ho boko ni haramu. Okay, sawa. Asante sana, hizo ni comment kutoka kwa wadau. Anasema ni muda mwafaka sasa wa kina Duchu kuanza kuaminika. Anasema kazi kazi, wapambanaji wetu ya juzi yamepita. Yani nikimwona Onana napata bado hasira. Anasema Kapombe anafanya nini hapo? Okay, sawa. Anasema mi naona Simba tuachane na mpira tuangalie mambo mengine. Mazoezi ya nini sasa? Yanga tumewapa mazoezi ya kutosha. Anasema subirini kwanza kuposti mpaka wanaona hujuma timu waondoke.
Wanaohujumu timu waweze kuondoka. Anasema Inonga na Saido ndio waliopokea hela na kupeleka nyie kula Hamza. Sasa anashangaa bado wapo Msimbazi. Okay, sawa, huyu ni Steve Young Official anajiita hivyo. Anasema ukiona wapo serious kama sio wao waliokula mkono. Anasema wananchi ndio wenye nchi yao, Kapombe hana jipya mbwa huyo. Okay, sawa, naona tumeongeza filter kwenye kamera zetu. Bwana, hizo ni comment tunajaribu kupita nazo. Anasema Sikaili Chama wapi? Anasema let us focus on your next match. Okay, anasema sioni picha ya Inonga na Chama kwamba hizi tetesi ni kweli. Anasema Saido, Chama, Kapombe, Zimbwe walichoka sana, lakini utawaona tena kwenye first 11. Hii timu bana tumeipenda wenyewe, acha ituwe tu. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki na wadau. Anasema kwa hiyo Inonga, Chama, Kapombe mkona muuze mechi sio? Na mmefanya Sambaloketo wetu kafukuzwa da tamisi mno. Anasema vipi sasa, mbona tunasikia eti kuna maduka ndani ya timu halafu mna habari.